Naam, watazamaji wa Zuma David, mchana wa leo tena na wasalimu mhali gani? Leo nimekuja nataka kusema nanyi kuhusu kitu kimoja, kuhusu kuishi vizuri na watu, kuishi vizuri na hao waliokuzunguka, kuishi vizuri na hao unaotembea nao kila siku. Ndugu yangu, jaribu kila uwezavyo kuishi vizuri na watu, kwa sababu haujui kesho yako. Ndiyo, leo huenda maisha yako ni mazuri, kila kitu chako kiko vizuri, lakini haujui kesho yako ikoje. Haujui kabisa kesho utapitia nini. Mwanzo sisemi kesho, haujui hata dakika inayokuja mbeleni itakuwaje. Unachokijua ni hapo ulipo, wakati uliopo. Haujui hata dakika mbili zijazo utakuwaje. Jaribu kuishi na watu vizuri, ili wakati utakapopatwa na shida uweze kupata msaada wa karibu. Watu wanaokusaidia si familia yako, si wale unaojuana nao, si watu wa kwenu, lakini ni yule uliye karibu naye. Wengi wanasema atasaidiwa na ndugu na wazazi, lakini sivyo. Anayekusaidia ni yule uliye karibu naye. Kama ni ndugu yako, wakati huo upatwapo na shida yuko karibu, atakusaidia. Kama ni mzazi atakusaidia. Lakini naongea haya hasa kwa wale ambao walitoka makwao, wako mahali wanajitafutia. Wengi wao wako mijini wakijitafutia, wakitafuta maisha. Sasa huko uliko, fanya ufanyavyo uishi vizuri na wale wanaokuzunguka. Ishi vizuri na wao. Haujui huyo unayemdharau leo, huenda kesho atakuwa msaada kwako, kwa sababu leo uko nacho, unaona hicho wewe ndio kila kitu. Kwa sababu leo umekula umeshiba, unaona hakuna njaa. Kwa sababu leo unacheka, unaona hakuna kilio. Ndugu yangu, nikwambie, ya kesho anayeyajua ni Mungu. Unapocheka leo, kumbuka kuna mtu mahali analia. Unapopitia raha leo, kumbuka kuna mtu mahali anapitia taabu. Ishi vizuri na watu, ishi vizuri na jirani yako. Mahali unapoishi kuna jirani, hakikisha unaishi na yeye vizuri, kwa sababu litakalotokea lolote usiku, yeye atakuwa wa kwanza kukusikia na kukusaidia. Itakuwaje kama hamuishi vizuri? Itakuwaje kama mlikwazana mchana? Itakuwaje kama hata hamsalimiani? Likikufika la kukufika na ni usiku, ni nani atakusaidia? Usidharau wengine kwa sababu pengine wao hawana kitu, wewe umefanikiwa, Mungu amekusaidia. Usiwadharau, haujui kesho. Maandiko yanasema ukiwa na pesa usijiboast, kwa sababu pesa zinaweza zikamea mabawa na zikaondoka. Lakini tafuta urafiki mzuri na watu, tafuta kuishi vizuri na watu. Wakati wa taabu zako watakusaidia. Nasema hivi kwa nini? Wengine wanaweza sema watasaidiwa na Mungu. Mungu mwenyewe anasema patana na huyo ndugu yako mwanzo kabla ukuje kwangu. Ukipatana na yeye then kuja kwangu, tutapatana. So ina maana kama hauna amani na ndugu yako usiende kwa Mungu. Kama haujapatana na jirani yako usiende kwa Mungu. Kama Kama hauishi vizuri na wanaokuzunguka, kwa Mungu itakuwa ni kazi bure. Lakini yeye anasema ni kweli, ndiyo na amina. Mtu mkweli ataishi vizuri na rafiki zake. Mtu anayejijua, niseme hivi, mtu anayejijua na anayejielewa na kujitambua atatafuta kuishi vizuri na wanaomzunguka, kwa sababu mtu anayejijua anajua kabisa kesho yake ni fumbo, kesho ni fumbo. Atatafuta mbinu ya kuishi vizuri na jirani zake. Huenda huyo mfanyakazi ambaye unamdharau leo, unamnyanyasa, kesho huenda akawa bosi wako. Maisha ni mzunguko, yanazunguka. Huenda huyo uliyemwajiri kesho akakuajiri. Unavyomnyanyasa, unatarajia na yeye kesho atafanya nini? Jaribu uwezavyo uishi vizuri na yeye, kesho atakusaidia, kesho atakusaidia. Niseme hivi, unapoishi vizuri na wenzako, ina maana utaishi kwa upendo, ina maana utawapenda, utapenda jirani zako. Mtu unayempenda hautamuwazia mabaya, hautafikiri mabaya juu yake, hautamsema vibaya mbele za watu wengine, na ukisikia anasema vibaya utasimama kumtetea kwa sababu unampenda. Kuishi vizuri na watu kunakuja kutokana na upendo. Ndugu yangu, tafuta namna yoyote uishi vizuri na wafanyakazi wenzako pale kazini. Ishi na wao vizuri. Wao ndio wanakuzunguka mchana wote huko kazini, ndio walio karibu na wewe. Ishi na wao vizuri. Nanyi viongozi pia wa nchi, ishini vizuri na walio kuzunguka. Viongozi wa makanisa, ishini vizuri na walio karibu nanyi. Wao ndio msaada wenu wa kwanza kabisa wakati atakapowafika. Tafuta mbinu uishi vizuri. Mimi siku zote ninatamani iwe jua iwe mvua, kuishi vizuri na watu wengi na walionizunguka. Sitarajii kuwasemwa mema, huenda wakakusema mabaya kabisa na wewe uyapate. Usife moyo, wacha wakuseme. Wewe tafuta amani kwao, tafuta amani kwao ili iwe rahisi kusaidiwa. Popote unapoenda, kama uko na rafiki utasaidika. Huenda hata ni mtu alitoka nchi za mbali kabisa, haumjui, msaidie. Pengine na wewe kesho, kesho kutwa ukajikuta uko kwao na ukakutana na yeye, atakusaidia. Na je, kama ulinyanyasa kwenu ujikute umefika kwao, itakuwaje? Ndugu zangu, tuishi vizuri, tutafute amani kwa watu wote. Kwa yanayoendelea sasa duniani, ndugu zangu, yanayoendelea ni mengi sana. Sasa hii ukisikiza Israel na Iran wanashambuliana duniani, tutafute amani, tutafute amani, kwa sababu Mungu ni upendo na anapenda wanaopenda wengine. Kuombea hata adui yako, yule aliyekukwaza jana, wewe muombee kwa Mungu, usimwombee mabaya, muombee afanikiwe, muombee aendelee kuwa sawa, ili wakati utakapofika na wewe akumbuke. Je, utakumbukwa na lipi? Ndugu yangu, Utakumbukwa na kipi? Ama utakumbukwa na jirani alikuwa mbaya zaidi, na yule jamaa ambaye alikuwa hata hashikiki kabisa. Ishi vizuri, tabia zako ziwe za kusomeka, uwe kielelezo kwa jamii. Neno linasema sisi ni barua, wewe ni barua kwa mwingine. Ishi vizuri, watoto wako wasome mambo mazuri kutoka kwako, kila aliyekuzunguka asome kizuri kutoka kwako. Na wasisitiza, ishi vizuri na waliokuzunguka. Haujui ya kesho, haujui hata dakika inayokuja. Ishi vizuri na yeye, cheka nao, hata kama wanakusengenya na usikie, usiwakasirikie. Ishi na wao vizuri, waonyeshe upendo hata kama hawakupendi, waonyeshe amani hata kama wanakaa hawataki amani. Mungu wa mbinguni atakuonekania na atakusaidia. Ukifanya hivyo, Mungu atakukimbilia, atakusaidia. Basi endelea tu kusubscribe hapo chini, subscribe vizuri, na ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea video wakati wowote itakapoachiliwa, uwe mtu wa kwanza kupata notification na uipate ili usaidike. Comment, like na share. Zuma David, nawapenda sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Bye.